Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kukaribisha tena katika awamu hii ya mwendelezo wa uchambuzi wa Kiswahili, lugha hii ya shirafu na lugha tukufu. Hivi leo ningependa kuzungumzia kuhusu misemo. Misemo ni mafungu ya maneno yanayotumiwa kwa ufasaha au kwa namna maalum ili kutoa maana fulani. Misemo hii huifanya insha kuvutia na kueleweka vizuri. Mifano ni kama vile enda mrama. Enda mrama maana yake ikiwa ni haribika. Kanyaga chechele. Kanyaga chechele maana yake ni potea njia. Mfano mwingine ni kula chumvi nyingi. Kula chumvi nyingi maana yake ni kuwa mzee, kuzeeka ama kuishi miaka mingi. Mfano mwingine ni kutia chonjo. Chonjo, kutia chonjo ni kuchochea au kufitini. Alafu kuna shika tama. Kushika tama maana yake ni kujuta au kuhuzunika. Kuna baadhi ya mifano ya sentensi ambayo inahusisha na nahau au misemo, ambao ni mfano wa kwanza ni baada ya Dinda kukataa masomo yake, mambo yalimwendea mrama, akakosa hata kazi ya kumkidhi. Mfano wa pili ni mwongo mmoja tangu shangazi alipotutembelea na alipokuja leo alikanyaga chechele. Mfano wa tatu, babu yake Neema amekula chumvi nyingi kwa sababu kwa sasa hivi ana miaka 89. Mfano wa nne, majirani wengine si wazuri kwa sababu hutia chonjo baadhi ya familia jirani. Mfano wa tano, watu wazembe wasiopenda kufanya kazi baadaye hushika tama maisha yanapokuwa magumu. Ningependa kutaja baadhi tu ya misemo au nahau na maana yake. Mfano wa kwanza ni kupiga ama piga vijembe. Kupiga vijembe maana yake ni kusema mtu kwa mafumbo. Kupiga vijembe ni kusema mtu kwa mafumbo, unazungumzia kwa mafumbo ili mradi mwenzako asiweze kuelewa kile ambacho anazungumzia. Mfano wa pili ni piga kikumbo. Kumbo, piga mtu ni kikumbo ni kumsukuma kabisa. Alafu piga kite. Kite ni kelele, ni kutoa kelele au kilio kwa maumivu. Mtu anapokuwa anapigwa, labda mwizi amefumaniwa au amebambwa, akawa anapigwa, anapiga kite. Sababu kutokana na maumivu ambayo anapata kutokana na kipigo ama yale mashambulizi. Alafu mfano mwingine ni piga mbwehu. Kupiga mbwehu ni toa pumzi au teuka, hasa baada ya kushiba. Kuteka, piga mbwehu ni kutoa pumzi au teuka baada ya mtu kushiba. Mfano mwingine wa tano ni kupiga milundi. Kupiga milundi ni kutembea mwendo mrefu kwa mguu, na vile vile ni sawa na mwendo wa masia, ni kutembea kwa miguu. Mfano wa sita ni kata denge. Kata denge ni nyoa kichwa kutoka kushoto hadi kulia, kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kata denge, kunyoa kutoka kushoto kuelekea kulia, huko ni kukata denge. Alafu mfano wa saba ni kata hukumu. Kata hukumu ni msemo ambao unatokana na msamiati wa mahakamani. Kata hukumu maana yake ni toa uamuzi wa mwisho. Na mfano wa nane ni kata kalima. Kalima ni kauli fulani ya mtu. Sasa mnaposema kata kauli ni kuamua au kata kauli. Kata kiu ni ondoa kiu kwa kunywa maji. Mfano wa 10 ni enda pepe. Enda pepe maana yake ni haribika, enda mrama au beni beni au kwenda mvange. Mfano wa 11 ni enda ngonjwa njongwa njongwa. Enda njongwa njongwa ni tembea hatua ndefu sana. Hasa wale watu ambao wanatumia miguu kwa kama mbinu yao kusafiri. Kisha enda pembeni ni enda haja ama enda msalani. Kisha enda urari.
Ni lingana au kuwa sawa. Enda urari. Urari unapokuwa unaandika mashairi, malengo yanaelewa maana ya urari. Enda urari ni kutosheleza tu ama kulinganisha ama kuwa sawa. Enda pecha ni kutembea kama mtu mwenye kilema. Enda pecha, kutembea kama mtu ambaye ana kilema. Nenda pecha. Kisha kula kalenda maana yake ni kufungwa jela, ni kufungwa jela au kufungwa gerezani. Kisha kula mwiko, kula vya mwiko, kula vya mwiko. Tunajua kwamba mwiko ni kisawe cha bario au uporo. Kula vya mwiko ni kula vyakula vilivyolala, kula vyakula vilivyolala, bario, kiporo au wengine huita uporo. Kisha kula njama. Kula njama maana yake ni kufanya mkutano wa siri wenye nia mbaya. Naam, hii tabia wanao sana wanasiasa, wanapenda kula njama kwa walio wenzao njama. Kula mwata maana yake ni kupata tabu. Wanafunzi ambao hawatatia bidii katika mtihani wao watakula mwata baada ya matokeo ya mtihani kutangazwa. Alafu tia uchu. Kutia uchu ni kutia tamaa au kutia hamu ya kitu. Alafu tia shime ni kutia himizo, kumpa mtu moyo, yani kumpa mtu ajasirike, kumpa mtu moyo. Tia shime, kumpa mtu moyo au kumpa mtu himizo. Mwisho kabisa, tia nakshi. Kutia nakshi ni kurembesha au kufanya kitu kionekana kizuri kwa kuongezea mapambo. Ningependa kukomea hapo, ila assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.